E bwana, jana usiku Killy na Cheed walionekana katika maeneo ya Wasafi na walienda usiku na walienda kwa siri sana pasipo na mtu yoyote kuweza kuwaona, lakini baada tu ya kuweza kuipata habari ya kwamba Killy na Cheed waliweza kuhudhuria katika maeneo ya Wasafi, tuliweza kuhudhuria pale na kuweza kujua kwa sababu kubwa ya Killy na Cheed kuweza kuonekana katika maeneo haya. Na moja ya sababu inadaiwa kwamba Killy na Cheed wameweza kuhudhuria katika maeneo ya Wasafi ili kwenda kuomba uongozi wa WCB at least waweze kusainiwa pale ili waweze kuwa moja ya memba wa WCB, nikiwa namaanisha waweze kuwa wasanii wa WCB. Kama tunavyofahamu kwa sasa hivi Killy na Cheed ni wasanii huru kabisa, hawako katika rekodi lebo yoyote. Mara tu baada ya kuweza kuachwa na Konde Gang, kwa sasa hivi hawapo katika rekodi lebo yoyote. Na rekodi lebo ya kwanza Killy na Cheed kuweza kuitumikia ilikuwa ni Kings Music, baadaye wakatoka wakaelekea katika Konde Gang. Kwa sasa hivi inadaiwa kwamba wameonekana katika miungo ya WCB na lengo kubwa ni kwenda kuomba ili mradi kuweza kupata nafasi ya kusainiwa katika rekodi lebo ya WCB. Na kama tunavyofahamu kwa sasa hivi Diamond Platnumz CEO mwenyewe hayupo nchini Tanzania, yuko nje kwa ajili ya kuweza kuweka harakati zake za mziki na kuweza kutengeneza muunganiko mzuri baina ya yeye pamoja na wasanii wa nje. Kwa hiyo hawakuweza kupata lolote isipokuwa waliweza kula tarehe ya kuweza kurudi tena ili kuonana na CEO mwenyewe. Na Babu Tale amethibitisha hilo la kwamba wameweza kuhudhuria kufika hapo katika viunga vya WCB na walizungumza iliyowaleta, lakini moja ya vitu ambavyo inavyosemekana kwamba waliweza kuvizungumza kwamba wameomba kuweza kupata nafasi ya kuweza kusainiwa katika viunga hivyo vya WCB. Na mara ya mwisho kabisa Killy na Cheed walionekana katika sehemu ya Basata kuweza kurudi kwa mara ya pili kwa ajili ya tukio lao, yeye pamoja na Konde na uongozi wa Konde Gang akiwepo CEO wao Harmonize. Na mwisho wa siku tukaona swala hilo limeweza kusimamiwa na COSOTA kwa ujumla, lakini COSOTA wao waliweza kujitoa wakadai kwamba waweze kuachia uongozi mzima wa Konde Gang pamoja na Killy na Cheed waweze kulisimamia swala hili. Na BASATA nao pia kwa ujumla waliweza kulisimamia swala hili na kumwomba Harmonize aweze kufika pale ili mradi waweze kulizungumzia swala lile na kujua tamati ama mwisho wa tukio hilo ni lipi. Lakini mwisho siku hatukuweza kupata mrejesho wowote uliotoka pale katika viunga vya BASATA. Na kwa sasa hivi bwana, inadaiwa kwamba Killy na Cheed wamehangaika kuweza kutafuta sehemu ya kuweza kujiweka ili mradi kuweza kufanya shughuli zao za mziki, lakini mwisho siku wameweza kuangukia katika viungo vya WCB. Pengine wanahitaji kuweza kujiunga na rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania WCB, na hatujajua kwa Diamond Platnumz yeye atalichukuliaje hili la kuweza kuwasaini vijana hawa, kwa sababu kama tunavyofahamu kwa sasa hivi WCB ina uhitaji mkubwa sana wa wasanii, lakini ukiachana kwamba wana uhitaji mkubwa wa wasanii, WCB kwa ujumla ina wasanii takribani watatu ama wanne kwa sasa hivi, nikimzungumzia Mbosso, Lavalava pamoja na Zuchu. Ni wasanii ambao wako takribani wasanii watatu ambao kwa rekodi lebo kubwa kama ya WCB wasingeweza kutosheka. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa anapendelea sana kusaini ama kusaini wasanii ambao bado hawajatoka kabisa kimziki, na mwisho wa siku wanaweza kusainiwa na kublandiwa kuwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo kwa hawa wakina Killy na Cheed kuweza kutoka katika rekodi lebo ya Kings kuelekea Konde Gang, mwisho wa siku kwenda kumuomba Diamond Platnumz, kumwangukia Diamond Platnumz ili waweze kupata nafasi ya kusainiwa. Yeye hata tutamsikilizia Diamond Platnumz pindi atakaporudi, alafu atakapokumbana na swala hili tuangalie kipi ambacho yeye mwenyewe ataweza kukizungumza kuhusiana na wasanii hawa wawili. Lakini rasmi kwa uvumi uliopo inadaiwa kwamba wameonekana katika viungo vya WCB na lengo kubwa ni kwenda kuomba nafasi at least waweze kusainiwa na kuweza kufanya mziki wao kama kawaida. Of course tunafahamu Killy ni msanii mzuri sana na ana uwezo wa kuandika mashairi na kuimba pia. Lakini kwake Cheed pia ni msanii mzuri, ana uwezo wa kuandika mashairi na kuimba pia. Na ukiangalia viwango vyao, hapana shaka kabisa kwamba wana uwezo mkubwa sana kuweza kuitumikia WCB kwa ujumla, lakini kwa tukio ambalo limeweza kuwatoa Kings kuelekea Konde Gang na mwisho wa siku kuweza kutoka Konde Gang kuweza kupelekana Basata, mwisho wa siku kwenda kuomba kupata nafasi katika rekodi lebo kubwa hapa nchini Tanzania WCB, sidhani kama Diamond Platnumz mwenyewe anaweza kukubaliana na vijana hawa. Kwa namna hiyo basi tumwachie Diamond Platnumz pindi atakaporudi, na ndivyo ambavyo ameweza kusema Babu Tale kwamba mwenye uamuzi wa mwisho ni Diamond Platnumz, kwamba hawakubalia wasanii wale waweze kufanya kazi kama wasanii katika rekodi lebo hiyo, ama aweze kukatalia. Hilo ni jukumu lake Diamond Platnumz. Na kwa uongozi wa WCB wana uwezo wa kuwabrandi wasanii hawa na wakawa wasanii wakubwa, mwisho siku wakapata ama kutumaini kile ambacho wao wanachokihitaji. Na ukiingia katika mitandao ya kijamii mbalimbali, komenti zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea katika viunga vya WCB, kuonekana wasanii hawa wakihudhuria katika rekodi lebo ya WCB na kwenda kuomba nafasi ya kuweza at least kupata nafasi ya kuweza kusainiwa na kuweza kufanya mziki wao kama vile wasanii wengine wanavyoendelea kufanya mziki huo. Na kama tunavyofahamu kwamba kabla hatujaweza kupita na komenti za hapa na pale kuhusiana na wadau ama mashabiki wa Killy pamoja na Cheed, lakini pia mashabiki wa WCB kwa ujumla, tukirudi katika mtazamo wa haraka haraka, WCB ina wasanii kama Harmonize, ina wasanii kama Lavalava na Mbosso. Na ukiangalia uwezo wa Lavalava na Mbosso na uwezo wa Killy na Cheed, hapana shaka kabisa kwamba unaona kwamba Killy na Cheed kwa katika rekodi lebo ya WCB wana mambo mengi sana ambayo wanahitaji kuweza kujifunza. Hivyo watakapoweza kupata nafasi, pengine wakachukua muda mwingi sana kuweza kutulia ama kuweza kusoma game litakavyokwenda na namna vingine kama hivyo. Bwana, tukipita na comment mbili tatu za wadau ambao wameweza kucomment mara tu baada ya hili sakata kuweza kuendelea kwa wingi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Killy na Cheed kuonekana katika viunga vya WCB. Na komenti nyingi, watu wengi wamependekeza kwamba Diamond Platnumz aweze kuwasaini, alafu waangalie nguvu ya WCB kwa vijana hawa kwamba wana uwezo wa kuwa brandi wakawa wasanii wakubwa kama vile Kings ilivyoweza kushindwa kuwa brandi wakawa wasanii wakubwa, ama Konde Gang na kuweza kuachia huru. Kwa upande wa Diamond Platnumz, je, itakuwaje? Nikipita na comment ya kwanza kabisa, huyu anadai kwamba yeye kwa ujumla amesema mimi ni shabiki wa WCB na ningependa kumuona Diamond Platnumz kuwapa nafasi Killy na Cheed ili tuone kwamba nini wanacho katika mioyo yao. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza comment. Mwingine hapa chini amesema Killy na Cheed ni wasanii wazuri na sidhani kama Diamond Platnumz ataweza kuwakubalia kwa sababu kutoka Konde Gang na Kings ni rekodi lebo mbili ama tatu zinazo kwazana, hivyo sidhani kama watapata nafasi. Asante, hiyo ni comment yake. Lakini mwingine hapa chini amesema kwamba Killy na Cheed na wakubali sana, Mungu aweze kuwa bless. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Na nikipita comment moja ya mwisho hapa chini amesema kwamba WCB wawasaini tu vijana waende wakafanye kazi, ya kale yaachwe tu kama yalivyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Bwana, nishushie comment yako hapo chini wewe, alafu mimi nitakuja kupita nayo. Kikubwa ni kwamba usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribers loko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.